Na waheshimu sana hiki wanachokifanya Simba kwa sababu even kupata nafasi ya kualikwa kwenye hilo tukio ni swala kubwa sana. Hiyo moja. Lakini cha pili, mtu kama John Raphael Bocco, kuondoka kwake kulikuwa na hapa katikati ilikuwa haieleweki kama anaondoka kama kocha ama anaondoka kama mchezaji. Akaenda JKT kama mchezaji akiwa ametoka Simba kama kocha wa timu ya vijana.
Ya vijana.
Sijui unanifahamu. Kwenye mazingira ya uondokaji wao ama mazingira ya kuachana na Simba hayakuwa mazingira ambayo unaweza kusema kila mtu alikunjua nafsi. Kulikuwa na urafiki wa mashaka baina yao. The same kwa Jonas Mkude. Unajua ukweli usiopingika na siamini kama tumesahau kama Mkude kabla hata ya kuondoka tayari kulikuwa na drama zilizokuwa zinaendelea.
Alitengeneza
Kulikuwa hakuna kuaminiana baina yao. Utakumbuka mara sijui tukampime, walisema wakampime sijui na nini, sijui unanifahamu, wakamsimamisha kwa utovu wa nidhamu na vitu vingine vya namna hiyo.
Akili sijui nini. Na hata alivyoondoka kwenye timu aliyoenda akatengenezwa kiklipu ambacho kiliwakera mashabiki.
Nafikiri yes,
Sasa kwa namna hiyo unamwagaje? Mashabiki gani wanakuja?
sijui unanielewa.
Sasa kwa nini unamwaga sasa hivi?
Sasa hivi
Hivi unajua
Yaani kama aliwatibua mwanzo, ngoja.
kinacho
Wameweka mambo sawa na yamenyoka.
Ngoja. Ehe.
Lutengano na Upete.
sijamaliza.
Malizia kabisa.
Legendary status ya mtu inaweza kuonekana kwa wakati huo ama inaweza ikaonekana pia kwa baadaye. Ndio maana nikasema Leo Messi aliondoka kwenye klabu ya FC Barcelona. Ukiachana na Francesco Totti, hakuna mwanaume mwingine yoyote duniani anayeweza akasimama, labda Ryan Giggs ambaye anaweza akasimama akasema mimi ni mwaminifu kuliko uaminifu wa Messi na Barcelona.